Au kwa experience yako na uzoefu wako, na naamini pia unaishi, mashabiki wa soka wa Tanzania saizi kama wamekuwa na mahitaji makubwa, yani wanaamini kila kitu wanastahili kukipata. Ni kweli ligi yetu imesogea, tuna ubora huo, au ni ile furaha tunajitengenezea kutokana na mazingira ya ndani? Ni kweli tumekuwa tishio kwa kiwango hicho?
Kwanza Afrika inajua hivyo kwamba ligi yetu ni miongoni mwa ligi bora Afrika.
Yeah.
Nadhani bila sisi wenyewe kujitathmini au kutamka hivyo, tayari watu wenye utaalamu wanaotathmini na kuweka ubora wa ligi katika maeneo tofauti tofauti wameshatuweka kwenye ubora huo.
Wenye utaalamu.
Mimi niamini kwamba ligi yetu ni bora, na baadhi ya mambo ukiyafuatilia unaona kabisa kwamba hii ni ligi bora.
Yeah.
Kwanza wachezaji tu kutoka katika mataifa ya nje wanapenda sana kuja kucheza katika ligi yetu.
Ya nje.
Hii yote inaonesha ubora wa ligi yenyewe bila kuangalia wanalipwaje, wanaishije, inaiongezea ubora ligi yetu.
Ubora.
Lakini namna ya ushindani pia, namna watu wanavyohamasika, viwanja vinajaa, watu wanaona kabisa namna watu wanavyokwenda viwanjani, wanatamani wafike waone nini kinaendelea.
Wanavyohamasika ya.
Kwa hiyo mimi ni muungane na hao kwamba tuna ligi bora, isipokuwa sasa kikubwa ni kumaintain hiyo hali, tuendelee kuwa katika ubora, na yale ambayo yameonekana kuwa mapungufu kwamba yanaweza yakatushushia heshima hiyo, basi mamlaka kwa maana ya TFF, bodi ya ligi, waweze kuyarekebisha ili ubora wa ligi uendelee kuonekana.
Bodi ya ligi ya.
Na ndio sababu nadhani katika moja ya mambo ambayo TFF na bodi ya ligi wameyazungumza katika msimu huu tunaoelekea ni kuhusu ubora wa viwanja vinavyotumika katika kucheza ligi.
Yeah. Ubora wa viwanja, yes.
Haiwezekani ligi iwe bora alafu unachezea katika viwanja ambavyo kila mmoja akitazama anasema
Changamoto. Na hii kwenu pia ilitokea msimu uliopita, kipindi cha mvua mvua.
uwanja huu. Hii ilitokea kwa sababu ya mvua. Ni hali ambayo haipingiki popote mvua inaponyesha. Hata pale Benjamin Mkapa tulishawahi kushuhudia mtu anapiga mpira uendi, ni maji tu.
Benjamin Mkapa.
Hali hiyo ipo popote, kama ni nyasi asilia na mvua inanyesha, mambo kama hayo yanatarajiwa.
Asilia.
Lakini kama hali ni shwari, uwanja unaonekanaje? Ndio sababu sisi JKT Tanzania tumekuja na mambo mazuri kuhusiana na masuala ya viwanja.
Kuhusiana na masuala ya viwanja.
Yeah.
Masau, kwa namna ambavyo umegusa kwamba tayari tuna hiyo standard ambayo tumeiweka pale, kuna hizi siku mbili tatu, na umegusa wachezaji wa kigeni, kumbuka kuna hoja zinaletwa letwa bana, wachezaji wa kigeni wengi sana na vitu kama vile. Kuna watu nikawa naongea nao nikasema tuko hapa tulipofika kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Kuna status ambayo wametupa. Kuna time ambayo tulikuwa tuna wachezaji wazawa lakini tulikuwa hatufiki huku ambako tuna fika hivi sasa. Wewe ukikaa ukichungulia hii heshima na ubora ambao umesema tunao na hata watu wa nje kwa sasa wanatutambua, mchango wa wachezaji wa kigeni umekuwa ni mkubwa kwa kiwango gani?
Kwenye klabu, kwa sababu wageni wanacheza kwenye vilabu na hatuwatumii kwenye timu yetu ya taifa.
Yes. Taifa.
Kwenye vilabu vingi vya Tanzania sasa hivi imekuwa kama kasumba kwamba bila kuwa na mchezaji wa kigeni basi huwezi kufanikiwa. Wana mchango wao kwa namna ambavyo wamesaidia klabu zile wanazochezea kufika katika hatua fulani ya kimafanikio.
Yeah. Chezea.
Lakini tusibweteke kwa matumizi ya wachezaji wa kigeni tukajisahau na kuwanyima heshima wachezaji wetu wa ndani, kwa maana kwamba ifike wakati hata hawa wachezaji wetu wa ndani tukiwapa heshima na thamani kama tunavyowapa hawa wachezaji wa kigeni, mimi ninaamini kabisa kwamba Tanzania tunao vijana wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira na pengine wakakompiti au hata kuwazidi hao wachezaji tunaowakimbilia.
Yeah. Kwani Masau, wewe unachokiona, kwa sababu tunaamini kwenye soko huru, soko lipo wazi, Tumeruhusu watu waingie ingawa tuna idadi ya wachezaji 12. Sio kwamba vijana wetu wanapaswa kutuonyesha na tuseme kwamba sasa wewe sijui Chama wala kama Chama anatusumbua sana mara huku mara kule. Sio kwamba na wao inatakiwa wapandishe thamani yao. Tumeona kama kina Fei namna ambavyo mpambano unaona wako pale juu. Sio kwamba tuache soko huru ambalo pia wachezaji wetu waumwe vichwa ili waitafute hiyo thamani kuliko labda kusema tupunguze.
Unajua nini? Inategemea sasa na namna aliyoko pale, nikimaanisha mwalimu na uongozi kwa ujumla, kwamba wanamtazamaje huyu mchezaji mzawa, wanampa thamani gani?
Na uongozi.
Kwa sababu anaweza akawa na uwezo lakini hawamtumii kwa sababu tu kwamba tuna mchezaji kutoka katika mataifa ya nje na amekuja hapa kucheza, hata kama kiwango na ubora wake ni wa kawaida, anapata nafasi, anaendelea.
Ya nje.
Nakumbuka hata wakati Aziz Ki anakuja hapa mwanzoni, watu walianza kumsema sema kwamba huyu mchezaji kweli atatufaa, lakini angalia sasa hivi ndiye amekuwa lulu, gari limewaka.
Gari limewaka.
Kwa hiyo inawezekana tukawa na mchezaji mzawa lakini asipate nafasi ya kucheza, ile tu inasaidia kushusha kiwango chake cha uchezaji. Na sasa katika hali hiyo hata ukiangalia namna ya malipo yao si sawa na wageni na wazawa si sawa kabisa.
Na wazao. Zawa. Sawa. Si sawa.
Sasa hiyo inamporomosha pia kisaikolojia, kihamasa. Lakini kama tunawathamini na wakapata malipo ambayo yameshiba kama tunavyowathamini wageni, nina hakika kwamba vijana wetu wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira.
Hiba. Yes, huo ni mtazamo wa Masau Bwire kwenye ligi yetu demanding wachezaji namna ambavyo wana perform na engo ya wachezaji wazawa pamoja na wageni, na tumegusa jambo hilo. JKT wao kuelekea msimu ujao atakuja kutupa falsafa yao kwenye usajili, hasa wamezingatia kitu gani na wachezaji ambao wameingia, ikiwemo kuna vijana wale, lakini pia kuna wale seniors wameingia, wachezaji wapya wangapi wametoka, wachezaji wapya wangapi, wachezaji wangapi ambao wametoka, lakini kubwa zaidi target ya JKT Tanzania msimu ujao ni ipi? Tutakuja kuchambua na Masau mara baada ya break fupi. Usitoke, back nasi mpaka 7 kamili za mchana. Tupo live kupitia East Africa TV, lakini pia unatusikiliza kupitia East Africa Radio.
Kipenga Extra. Kipenga Extra.
You are listening to
93.7 East Africa Radio, Arusha.
East Africa Radio.
Arusha. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Hadithi njoo utamkolea. Ewe mteja wa Antena, kamseleleko kale kamekufikia. Lipia kifurushi cha nyota mwezi mzima, nasi tutakuboost hadi kifurushi cha uhuru kwa wiki 2, au lipia kifurushi cha mambo mwezi mzima upate kifurushi cha uhuru mwezi mzima bure, ama lipia kifurushi cha uhuru mwezi mzima upate hadi siku 5 zaidi, huku ukifurahia tamthilia kali ya ST Swahili Plus kama vile Chandra Nandini saa 3:45 usiku kila siku, huku ukiburudika na Bongo Movies kali kila siku za Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 11 jioni, bila kusahau tamthilia kusisimua ya Bepana Pyar kutoka ST Bongo na burudani kibao, mbwembwe na uhalisia katika usahili wa Parimach Bingwa kupitia TV3 kila siku za Alhamis, Ijumaa na Jumamosi saa 4 usiku. Na kwa watoto sasa, katuni kama zote kupitia chaneli kibao za watoto kama ST Kid, Boing, Tsunami na nyingine kibao. Jiunge leo na Star Times kwa bei ya punguzo ya rekodi ya antena pekee kwa shilingi 25,000 huku ukilipia kifurushi kipendacho kwa mwezi mzima na tutakubusti zaidi bure. Ama pakua Star Times on app na uburudike kupitia kiganjani mwako.
Oya oya, bodaboda. Njoo chap kwa haraka. Oya oya, vipi mwanangu, bado kunigonga tena?
Da, sorry mwanangu, yaani breki kama zilizingua hivi.
Cheki sasa umeshaharibu chuma chako. Alafu kwanza una Voda Bima wewe?
Voda bima? Yaani wewe, mimi nishakula hasara hapa, alafu unaniuliza masuala ya bima.
Mzee, Voda Bima ni chap tu kwa simu. Unakata bima ya chombo, chap unakata bima ya afya, alafu chap unakata bima ya maisha yako ukiwa popote pale.
Ni simple hivyo?
Blaza, hapa mwenzio nilipo hata ungeniparamia, ningetibiwa fresh tu. Na hata nikianguka leo, familia yangu itabaki salama tu na Voda Bima.
Da, kweli umetisha ise.
Jikatie bima ya afya kuanzia shilingi 70,000 tu kwa mwaka, au bima ya chombo cha moto na bima ya maisha kiulaini. Tumia M-Pesa au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Voda Bima inaletwa kwa ushirikiano na kampuni 16 za bima kwa uangalizi wa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA. Voda Bima kidigitali ni cha ni nafuu.
Vodacom, pamoja tunaweza. Madini.com.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha Madini.com hiki. Oh yeah.
Madini.com ni show ambayo it's very unique, yani. Ina ideas nzuri sana.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Taarifa na maarifa Madini.com, manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.
Ambaye hiyo kijana inaitwa Madini.com,
na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Iko East African Radio nukta mwisho wa kunukuu.
Ana control kabumbu ile Madini.com. Madini.com bado ana kabumbu ile.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa.
Wow.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho. Kipenga Extra. Kipenga Extra.
Bana Kipenga Extra saa 6 na dakika 27. Tunaendelea kupiga story tukiwa kwenye ngenga za kitatu. Tupo na Masau Bwire, afisa habari kutoka katika klabu ya JKT Tanzania tunaye hapa, lakini pia yupo Isa Mnyungu, shabiki wa Azam FC. Saidi Vani Msumi pia amejumuika pamoja na sisi pamoja na Michael Damas, mpate nafasi ya kumsikia hapa tukiwa tunaendelea kupiga story. Na Masau, wakati tunaenda break tulikuwa tuliweka wazi baadhi ya vitu ambavyo tungependa kujua kutoka kwenu. Sajili pia tunaona zinaendelea kufanyika na wachezaji wanazidi kuingia kwenye kikosi chenu. Kwanza kwenye maandalizi ya wachezaji wapya kwenda msimu huu mpya, msimu uliopita mlifika malengo?
Hapana. Na ilishtua kidogo kwa sababu hatua tuliyoifikia mpaka ligi na kwenda kumalizika iliushangaza umma wa Watanzania walio wengi ambao walikuwa wanaifuatilia na wanaifahamu JKT Tanzania. Hatukuwa watu wa kugombana kuto kushuka daraja mpaka tukafikia hatua ya kucheza playoff. Timu kubwa, timu yenye wachezaji mahili, wenye uwezo wa kucheza mpira na watu wakapata burudani, halafu inakwenda kugombania sasa nafasi ya kutokushuka daraja mpaka kwenda hatua ya playoff. Kwa kweli ilileta changamoto kubwa sana. Malengo yetu sisi ilikuwa tuwe miongoni mwa timu 4 bora. Kwa hiyo tulifeli sana. Feli sana, na ndio sababu mara baada ya ligi kukamilika uongozi uliketi. Hatua ya kwanza ni kufanya uboreshaji, na uboreshaji ni kufanyika katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza tulivunja benchi la ufundi ambalo lilikuwa linaongozwa na Malale 50 Kea, na tukalisuka upya kwa lengo la kupata kitu ambacho kitatufikisha pale ambapo sisi tunahitaji. Kwa hiyo tayari bench tumelitangaza kwamba tutakuwa na mwalimu mkuu ambaye ni Hamadi Ali.
Hamadi Ali. Alikuwa na prison, eh?
Amekuwa prisons, lakini akitokea KMC.
Amepita mbao pia.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa. Sasa mwalimu Hamadi pamoja na kuwa head coach wa JKT Tanzania, pia atakuwa mkurugenzi wa ufundi wa timu za JKT mpaka kule kwa vijana. Kwa hiyo atakuwa anasimamia pia maeneo hayo. Lakini atakuwa na wasaidizi wa kumsaidia namna ya kuenenda na namna ya kufikia mafanikio tunayoyahitaji.
George Mketo tulikuwa naye kipindi hicho kilichopita, na uongozi umeona aendelee kuwepo hapo asaidiane na Mwalimu Hamadi.
George Mketo captain. Kusali. Okay.
Hana tu msaidizi mmoja kwa sababu lengo letu ni kufika mbali. Kwa hiyo idara hii kwa maana ya benchi la ufundi kama likiimarishwa likawekwa vizuri, mambo yakaenda vizuri, ni moja ya eneo ambalo linaweza likawapa mafanikio. Yupo msaidizi mwingine wa Mwalimu Hamadi atakayeshirikiana na George Mketo ambaye huyu ni Raymond Doto, atakuwepo hapo pia akisaidiana na George Mketo kumsaidia Mwalimu Hamadi. Tutakuwa na sijui nyewe mnawaita nini, analyst.
Video analyst.
Yeye pia atakuwa ndiye atakuwa fitness coach wa timu yetu ya JKT Tanzania, lakini pia mfuatiliaji wa mpira ambaye huyu atakuwa ni Faraji Shabani.
Okay.
Yeye atafanya hiyo kazi kwa ajili ya kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri.
Kazi. Vizuri kabisa.
Wengine wanawaita wachambuzi, lakini si katika uchambuzi huo wanaofahamu. Huyu anakuwa uwanjani anafuatilia, anaangalia mbinu za wapinzani ziko wapi, wakati wa mapumziko labda anakutana na walimu akashauri hiki kifanyike hivi.
Anakuwa anaangalia mbinu za wapinzani. Vile. Yeah.
Ndio kazi yake kubwa pia atakayoifanya, tofauti na uchambuzi wa kukaa hapa tunaanza kumchambua labda timu fulani
Okay.
Timu fulani.
iko hivi, mchezaji yuko hivi, huko
Kazi yake ni kumsoma mpinzani na kulingana na ubora wa timu yenu.
na yes, na kumshauri mwalimu kwamba tufanye nini ili tuweze kupata matokeo yaliyo mazuri.
Mwalimu afanye nini?
Okay. Masau Bwire, hivi sasa upo JKT Tanzania. Ulijipambanua kama msemaji wa Ruvu Shooting. Kutoka Ruvu Shooting kwenda JKT Tanzania. Tunazijua kwamba mwanzoni zilikuwa ni taasisi moja. Baadaye kwa muktadha wa FIFA kama zikatenganishwa hivi. Lakini ulijipambanua na Ruvu Shooting. Kutoka unaimisi kwa kiasi gani Ruvu Shooting yako na kuisemea?
Mimi ni kushukuru kwa swali hilo. Ni kweli nimekuwepo Ruvu Shooting kwa muda mrefu. Nimeanza kuisemea Ruvu Shooting tangu mwaka 2003. Inaanza mpaka kufikia hatua ya kuuzwa, sababu imefika hatua Ruvu Shooting ikauzwa.
Yes.
Yeah.
Na nilishiriki pia mchakato wa kuuzwa kwake. Kwa hiyo ni timu ambayo nilikuwa nayo kwa muda wote na kwa ukaribu, na nimefanya kazi kwa mapenzi ya hali ya juu sana. Ni kweli nilizoea, lakini kuna wakati inafika mahala unasema basi hayakuwa mapenzi ya Mungu, unaendelea na safari eneo jingine. Kumbuka kwamba Ruvu Shooting ilikuwa ni timu ya jeshi, JKT, na JKT Tanzania kadhalika ni timu ya jeshi,
Ndio.
Wajeshi.
jeshi hilo hilo ambalo pia Ruvu Shooting ilikuwa ikimilikiwa. Kwa maana kwamba baada ya hii kuondoka nikaingia kwenye hii ambayo niseme umiliki wake ni yule yule, kwa sababu
Yule yule.
Mmiliki wake ni yule yule, lakini Ruvu Shooting ile ambayo kwa wanaipambania Mabatini, kuipamba na kadhalika, sio hii.
sijajua unataka kumaanisha nini, lakini
Yani hata ile morali yake watu walivyoona ulivyokuwa unaipigania ile Ruvu Shooting mbwembwe, vitu gani vimebadilika?
Labda vitu gani labda vimebadilika?
Hakuna kitu ambacho kimebadilika. Na sijajua kwamba ninyi mmeona ni wapi nimepungua kutoka Ruvu Shooting kuja JKT Tanzania.
Yani Masau wa Ruvu Shooting sio Masau wa JKT Tanzania. Yani kuna protocol zimeongezeka sasa, yani sio yule Masau ambaye tutamfukuza Simba kwa kiboko, Ruvu Shooting ni Barcelona ya Bongo. Yani
Usiwe na haraka. Unajua nimekuwa JKT Tanzania kwa msimu mmoja huu uliopita, na kumbuka kwamba hatukuwa katika mafanikio ambayo tuliyatarajia.
Yeah.
Unaona eh? Unajua unapopigana vita halafu kile unachokipigania kinakuwa katika mwelekeo ulioutarajia, unapata hata ile nguvu.
Yeah. Mbombo zinakuwa nyingi.
Unapata ile nguvu, lakini sasa unakwenda vitani, matarajio yako yanakuwa tofauti na kile ambacho umekitarajia. Hata ile nguvu ya kupambana na kusema kwa nguvu.
Ya kupambana.
Watu wanaweza wakakushangaa kidogo kwamba timu haifanyi vizuri, lakini vipi?
Nguvu natoa wapi?
Lakini hiyo nguvu uliitumia Masau kusema hata Simba maiti imepiga chafya ulipofungwa, lakini sasa hivi ni kama hakuna.
Kwa hiyo mimi hapana. Mimi nina hakika kabisa kwamba Masau Bwire bado ni yule yule.
Yule yule.
Na msimu huu tunapokwenda kuanza, kwa namna tulivyojipanga na namna ninavyoona mafanikio huko mbele, basi nadhani utasema siku moja tutakutana, alafu naambie mbona kama unazidi zile spidi za Ruvu Shooting, imekuweje?
Masau karudi. Na Masau, wakati msimu ukiwa nagusa hivyo, kuna nyakati ambayo iliaminika kwamba Masau anaweza akaenda kuwa msemaji wa klabu ya Simba.
Ya Simba
Kipindi kile ilionekana kuwa karibu sana na CEO Barbara Gonzalez, watu wakawa wanaamini hivyo.
Barbara Gonzalez
Kwenye status yako, Masau Bwire ni mtu huru ambaye anaweza akaenda kufanya kazi kwenye taasisi nyingine yoyote ya mpira kama msemaji au ni mwajiliwa wa jeshi.
au ni mwajiliwa
Lakini kama mwajiliwa wa jeshi, watu tukienda makumbusho pale shule tunakutana na Masau.
tunakukuta.
Masau anaweza akapiga kazi popote.
Jamani, mimi nina mapenzi yangu ambayo ni vigumu sana kunigeuza kwa namna yoyote ile.
Yeah.
Ni kweli nimekuwepo pale Ruvu Shooting, na nikiwa pale si Simba tu, kwa nyakati tofauti Yanga walikuja, Azam, kipindi kile Sadi Kawemba ni CEO pale, amenifuata takriban mara tatu mpaka kipindi kile Azam anachukua lile kombe la Kagame.
CEO. Kagame, yes. 15?
2015.
Ya 15.
Alinifuata pale na walicheza hapa kwa Mkapa.
Walifunga Gor Mahia 2-0.
Alinifuata wakati mashindano yale yanaendelea. Hiyo ilikuwa ndo mara ya tatu sasa ananifuata. Naambia Bwire, leo bwana, kubali sisi tukutangaze na uanzie kazi hapa. Nilijaribu kuwashirikisha baadhi ya waandishi wa habari waliokuwepo hapo, kina Jesse John hawa.
Yes.
Wapo walionambia nenda kapige mpunga.
Fata Kibunda.
Nenda kapige mpunga. Lakini namshukuru sana marehemu Kashushu, nani yule Kashasha.
Kashasha.
Kashasha, yes.
Theogenes Alex Kashasha.
Kashasha, sababu alijua msimamo wangu ni upi. Akanambia Bwire, kuwa na msimamo huo huo kwa sababu haya mambo yanageuka. Kama wewe ndivyo ulivyoamua, basi msimamo wako ni mzuri, kwa sababu mimi niliwaambia mimi hiki ninachokipata huko niliko naridhika nacho kutokana na namna ninavyofanya kazi, mahusiano yaliyopo, lakini pia ninavyotazama huko mbele ya safari kukoje.
Katika hizi ofa hiyo ya Yanga,
Kwa hiyo
Azam.
Simba, Azam, nani ambaye alikuja na dau kubwa zaidi ambalo lilifika kwenye engo ya kwamba
Ukataka kustajabu na kuelekea.
Sasa hilo la dau mimi nadhani halina maana sana kwa sababu limekaa kibinafsi zaidi.
Okay.
Hilo la dau, wao wenyewe walifikia hatua ya kuniuliza kwamba huko wanakulipa kiasi gani, na mimi niliwapa jibu tu jepesi kwamba hicho hicho ninachokipata mimi nimeridhika nacho.
Okay. Sawa, umeridhika nacho.
Yeah.
Masau, wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu kidogo na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Mwaka msimu uliomalizika kidogo uliingia katika sintofahamu ya baada ya mechi ya Simba Queens dhidi ya JKT Queens, ukisimama na msimamo wenu kwamba mechi ile itachezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na mechi ile wakati TFF ikipeleka katika uwanja wa Chamazi, ilikuletea shida kiasi gani katika msimamo wako ule?
Yeah, mimi nashukuru kwamba ni jambo lilikuwepo na sisi ni binadamu. Kila binadamu kuna wakati anapatia, kuna wakati anakosea. Na binadamu yeyote anapokosea jambo anatafuta namna ya kuliweka sawa. Sisemi JKT walikosea ama TFF walikosea, kwa sababu ni jambo ambalo baadaye tulikaa tukaona ni wapi ambapo palikuwa na shida na pengine patarekebishwaje. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na cha kujifunza pale. JKT Tanzania kwa maana ya JKT Queens, Tulipata cha kujifunza, lakini pia mamlaka kwa maana ya TFF ninaamini kuna kitu pia walijifunza.
Yes. Mlijifunza nini JKT Queens? Mlijifunza nini upande wenu?
Sisi tulichojifunza ni kwamba kanuni ndicho kila kitu ambacho kinaongoza ligi. Kwa hiyo tunapokuwa na kanuni zituongoze, zituelekeze katika masuala yote ya mpira, kwa sababu ndiyo dira yetu.
Mlizingatia katika kanuni nyinyi?
Sasa hilo kwa sababu yameshapita nadhani tugange yajayo.
Yes, bana, na hilo okay, kwa sababu mambo mengi. Masau bado yupo kwenye system. Maana nataka nimuulize, kumekuwa kuna malalamiko kwamba kuna muda taarifa huwa mnaletewa ghafla tu kama ambavyo tukio lile lilikuwa kwamba bwana limetokea.
Walisimamia katika siku 7 kuliko siku 6, si ndio?
Nadhani ukisoma kanuni inataka nini utaelewa, na kanuni ziko wazi hata kwenye mtandao humo unaweza ukaelewa, zikakuongoza na ukafuata hizo kanuni. Na ndio sababu nikasema kwanza ligi yenyewe tayari imeisha na hayo mambo yamemalizika.
Imeisha.
Tugange yajayo, tuangalie.
Masau hapo, kumradhi Kasuga. Wakati mnakwenda kucheza mechi yenu ya kimaamuzi ya mwisho ya JKT Queens Ivory Coast, baadhi ya wachezaji walirudi kwa ajili ya timu ya taifa.
Yeah. Kwa ajili ya timu ya taifa.
Wengi walishangaa mchezo ambao ungeweza kuwapatieni matokeo kwa ajili ya kwenda katika hatua ya nusu fainali. Ilikuwaje Masau?
Sisi ni wazalendo na hilo ndilo Watanzania wanatakiwa walijue. Ni wazalendo kweli kweli.
Wazalendo.
Tunaelewa umuhimu wa taifa, tunajua nini tufanye katika kulipambania na kulipigania taifa.
Mlitumia kama utetezi, lakini baadaye baada ya kutokea JKT Tanzania na Simba.
Hapana, sijajua utetezi upi unaomaanisha.
Wewe hapo ulinukuliwa ukisema
Wewe umeniuliza swali kuhusiana na wachezaji wetu kutoka kule Ivory Coast kurudi hapa.
Kutoka Ivory Coast kule mkiwa bado mpo kwenye mashindano.
Tulikuwa bado tuko kwenye mashindano.
ndio.
Na huku timu yetu ya taifa ilikuwa inacheza mchezo muhimu na Nigeria. Na kumbuka kwamba timu ya wanawake Nigeria ni moja ya timu ambazo wako vizuri. Kwa hiyo wanahitaji kukutana na timu ambayo imeimarika vizuri. Kwa hiyo sisi hatukuona shida, hatukuona tabu kuwatoa wale wachezaji wetu kuja kulipigania taifa katika mechi muhimu. Na ilikuwa ni moja ya mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Kwa hiyo ukitazama katika hali hiyo unaona umuhimu pia wa wachezaji hao kuja kulipigania taifa. Kwa hiyo kama wazalendo hatukusita kuwatoa wachezaji wale. Mandhari wapo wachezaji wengine kule watasaidia kuona namna ambavyo tunaweza tukapenya kuingia hatua ya nusu fainali.
Ndio maana akasema baada ya kutokea leo kutokea, ulinukuliwa ukisema kama utetezi, nyinyi mlikuwa mpaka wazalendo kutoa wachezaji, lakini TFF haikuwa wazalendo katika kulifanikisha lile jambo kucheza mechi Meja Jenerali Isamuhyo.
Ndio sababu nikasema ya kale yamepita.
Yamepita.
Una
Tugange yajayo, tugange yajayo.
miss kwa kiasi gani rafiki yako Tobias Kifaru kuweza kushuka daraja?
Tobias Kifaru ni rafiki yangu kweli kweli, na ni miongoni mwa maafisa habari ambao nilikuwa nikikutana nao kama tumeenda kwao au wamekuja kwangu, tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunaondoka pamoja kwenda uwanjani, kuonesha kwamba mpira ni mahusiano, mpira si uadui.
Yeah.
Sasa ni mtu ambaye kwa kweli tulikuwa naye vizuri. Hata kama kuna shida tunapigiana simu, aisi hili hapa tunafanyaje?
Yeah.
Tunaongea kama maafisa habari wenye kuelewana, wenye kujua umuhimu wa mahusiano, tunalimaliza na tunasaidiana katika kujenga. Kwa hiyo kutokuwepo kwenye msimu huu wa ligi kwa kiasi fulani naona kama nimempoteza mtu muhimu ambaye tunaweza tukachagiza jambo likaenda vizuri. Lakini nimalize tu kwa kusema namuombea huko anakokwenda championship, wakapambane, Arudi.
Na mapambano ya kule si mchezo.
Sio mchezo, lakini nina imani anaweza akaja huko.
Wakarudi. Yes, kabla muda ukiwa unakimbia kweli kweli.
Yeah.
Masau, tugeukie sasa kwa upande wa kikosi chenu cha JKT pamoja na maandalizi kuelekea msimu ujao. Kwanza unaweza ukatuibia situation katika sajili ambazo mmezifanya. Moja ya sajili ambayo imezua gumzo kubwa ni ya John Raphael Bocco, mkongwe kinara wa ufungaji wa muda wote wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ilikuwa ni rahisi au ilikuwa ni ngumu kumpata wakati jamii kubwa ya Kitanzania ilikuwa ikiamini kwamba Bocco kastaafu?
Na ni kweli kwamba mmempa milioni 300.
Ni maneno yalianza kuzungumzwa mapema, tetesi
Yeah.
John Raphael Bocco JKT Tanzania, na waandishi walikuwa wakinisahili sana, wakinioji sana kuhusiana na hilo, lakini niliwaambia muda wetu ukifika tutasema, kwa sababu sisi tuna utaratibu, na kweli umefika muda na tumesema.
JKT. Yeah.
Tuliwaita juzi wanahabari tukawaeleza sajili wetu, lakini pia mikakati tulionayo.
Yeah.
Masau kwenye mic kidogo. Yes.
John Raphael Bocco ni mchezaji ambaye tumemsajili na tayari yuko kambini anaendelea na mazoezi, na hivi leo kwenye mishale ya saa 8 hivi watakuwa wanaelekea kwenye uwanja wa mazoezi.
Mbweni.
Ni mchezaji ambaye sisi tunaamini bado ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Ukiangalia umri wake ni miaka 34. Ukichukulia umri wake na umri wa wachezaji wengine wakubwa tu huko duniani kwenye mpira, bado wako kwenye mpira na wanacheza kwa mafanikio.
Okay.
Iweje useme John Bocco mwenye miaka 34 kwamba ni mzee astaafu kucheza mpira? Kwa hiyo sisi JKT Tanzania, kwa sababu malengo yetu pia ni kuendeleza watu katika kalipa waliopo. Tulizungumza na John Bocco,
Yeah.
tukapatana, tukaelewana, njoo tufanye kazi, tukaridhiana kile alichokihitaji. Sisi huwa hatuna cha kudaiana bana, sisi tunamaliza.
Nyinyi mnamaliza.
Ni milioni 300.
Sisi tunamaliza. Sasa hiyo ni hiyo ni siri ya kwake alichokipata.
Milioni 300 na ukapteni.
Kwenye eneo la unahodha ndio atakayekiongoza kikosi?
Nadhani hao waliodhani kwamba Bocco hawezi watakuja kumtafuta wamsajili tena.
Kabla ya kupata mapumziko tutarejea. Wameingia wangapi, wametoka wangapi kwenye usajili JKT?
Okay. Sisi mpaka sasa wachezaji ambao tumekamilisha usajili wao wako 9. Wawili bado tuko katika mazungumzo ya mwisho mwisho, na tunaamini kabisa kwamba namna mazungumzo yanavyokwenda hao pia tutawapata.
Yeah.
Masau, kwa ufupi sana, wale wachezaji ambao picha zao zilionekana wamenyoa vipara walikwenda jeshini?
Sasa mimi hapa nasemea timu ya mpira.
Pira.
Ndio wachezaji wako wa mpira
Ndo hicho nasema hivi.
Kina David Bryson, Kichuya.
wakina David Bryson, Hassan Machezo,
Ninachokizungumzia hapa ninazungumzia klabu ya mpira. Unajua jeshi ni pana, linamiliki klabu ya mpira. Sasa hayo mengine yana wasemaji. Mimi hapa ninasemea tu hii klabu ya mpira.
Team.
lakini kwa kipindi ulikuwa
Yanapoingia sasa masuala ya jeshi, hapo unatakiwa umtafute, yupo msemaji wa jeshi na najua unamjua. Kwa hiyo huyo ndiye atakayekupa ufafanuzi mzuri zaidi.
Kwamba tuna wanajeshi JKT.
Yes.
Bwana, tunapata break fupi, tutarejea. Masau Bwire tunaye hapa ndani. Mimi ni Ibrahim Kasuga, Saidi Msumi, lakini pia ndugu yetu Isa Mnyungu pamoja na Michael Damas nao pia walikuwa wapo hapa.